Kisha Mtume akamfundisha utaratibu wa mavazi, akamwambia nyanyua nguo yako. Nguo ya mwanaume haiburuzi chini, nguo ya mwanaume haivuki fundo mbili za mguu. Nyanyua nguo yako mpaka nusu ya muundi. Ukiona huwezi kuvaa nisfu saqi, nusu ya muundi, iteremshe isivuke fundo mbili za mguu. Kuvuka nguo yako fundo mbili za mguu ni kiburi. Na leo kuna watu wanavaa, mimi ninavaa kwa mazoea, mimi sijavaa kwa kiburi. Suala la kuwa imezidi Mtume kaita ni kibri. Haijalishi umevaa kwa kibri, umevaa kwa mazoea, umevaa unapenda, umevaa kwa makusudi, kile nguo yako kuzidi pale haifai. Katika riwaya nyingine Mtume akasema katika hadithi nyingine, la haqqa lilka'bayn min al-izari, zile kaabu mbili, fundo mbili za mguu hazina haki ya kufunikwa na nguo, zile zitakiwa zionekane. Kwa lazima nguo yako uhakikishe haivuki fundo mbili za mguu. Mtume amwambia, wa inna Allaha la yuhibbu al-makhila, na Allah hawapendi watu wenye kiburi.